Zawadi, mambo vipi?
Ah, jamani.
Muda mrefu sana.
Tumepigwa sita bado mnatufuata tu jamani.
Wewe kama kapteni lazima uambie mchezaji mwandamizi kabisa wa soka la Tanzania.
Basi taratibu basi poa naongea basi sawa sawa nitaongea. Haina shida.
Tulieni sasa waandishi, sio hivyo. Kaeni tulieni kweni kama moja. Haya hapo.
Sasa moja moja basi kwanza nitamjibu nani mwache nani? Moja moja. Asante shapoa.
Imekuwa ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya Yanga?
Ugumu upo of course kwa sababu Yanga kama ambavyo umeona ni timu kubwa na wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, wana fitness nzuri, wana wachezaji ambao experience, talent. Kwa hiyo of course na sisi tulikuwa tumejipanga kwa upande wetu vizuri kuja kupambana, lakini nadhani mpira ndio jinsi ulivyo. Ugumu ulikuwa kama tulishindwa ku maintain kipindi cha kwanza vizuri. That's why approach yetu ilikuwa kidogo sio nzuri, tukawa tumekufanya makosa madogo ambayo yametugharimu. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana, approach ya mwanzo ambayo tumeingia nayo nadhani haikuwa sahihi, imetugharimu.
Unadhani Young Africans walikuwa bora zaidi sehemu gani?
Kuanzia katikati mpaka mbele of course walitunyima nafasi nadhani kipindi cha kwanza cha kutokuanza mipira, kuanzisha mashambulizi. Hicho ndio kitu ambacho nahisi kwamba kwa asilimia kubwa kilikuwa kimetukosesha nguvu ya kuweza kupambana nao kusogea mbele.
Dakika za mwisho kabisa ulikuwa nyuma kama kiongozi na ulimaliza hivyo. Ilikuwa ni mpango au ilikuwa ni nini? Na baada ya hapo mlicheza vizuri na hatimaye mlifanikiwa kufunga goli.
Kama ambavyo nimesema tulishindwa kupata mwanzo mzuri wa kuanza kipindi cha kwanza, kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele. Nadhani mwalimu aliliona hilo na tulikosa, kulikuwa kuna wachezaji wetu experience ambao leo hawakupata nafasi kutokana na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama vibali na leseni ambao wao ndio wana experience kubwa na tulikuja nao, lakini mwalimu aliliona hilo kwamba tumekosa hiyo nafasi ya kutoka nyuma kwenda mbele kuanzisha mashambulizi. That's why ukaona mwalimu kipindi cha pili akawa amerudisha nyuma ili kupata nafasi ya kuanza kutoka kuanza mashambulizi nyuma kuelekea mbele. Hicho ndio kitu ambacho kwa kimerudisha nyuma.
Msemaji wenu aloizungumza hii leo ni kusema kwamba mechi zote
Wewe ni mchezaji
Sijakuelewa, rudia tena kidogo.
Msemaji wenu alisema dhamira ya kumalizia michezo ambayo imebaki michezo 14 ni kupata ushindi michezo yote. Kupoteza hii leo kuna namna moja ama nyingine imewapunguza morali yenu?
Hawezi kusema kwamba tutakuja hapa tutakuja kufungwa. Nadhani hilo ni jambo ambalo hata sisi tumekuja hapa dhamira yetu ilikuwa ni kupata pointi 3. But mchezo wa mpira ni mchezo ambao una confidence kwa asilimia kubwa sana. Lazima upate kujiamini ndipo uende ukapambane. Kwa hiyo naamini alikuwa yuko sahihi katika kuyazungumza hayo, lakini kama ambavyo nimesema ni approach ya mchezo tu ambayo imetukosesha baadhi ya vitu, na that's why umeona tumekosa. Lakini alama 42 nadhani tumeshatoka kwenye alama 42, tumebaki kwenye alama 39. Kwa hiyo nadhani mapungufu ambayo leo yameonekana na mazuri ambayo yameonekana, naamini tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi. Naamini tutaendelea.